Dar es Salaam imebahatika. Mahodari wa kuzipamba nyumba wameweka kambi za kudumu kwenye kona zote. Wanaitwa Danube. Ukienda GSM Mall Pugu Road au Mlimani City, hata GSM Mall Msasani karibu na ubalozi wa Marekani utawakuta. Danube ni sehemu pekee hawachukui pesa yako mpaka uitoe. Wamezipanga bei zao. Nenda na yako pia.
Kwa majina naitwa Mopaya Madi Likokola, nina umri wa miaka 24, nimezaliwa 1993 tarehe 30 mwezi wa tatu. Mimi nimesoma primary Songea Matogoro mpaka darasa saba. Baada hapo nika join elimu ya sekondari shule moja inaitwa Bakili Muluzi. After that mimi nikaenda kusomea diploma Kenya, then nikarudi nika join na chuo cha Kodi Institute of Tax Administration 2013, nimemaliza 2016. Wakati niko sekondari na primary nilikuwa natembea na handkerchief mbili, na handkerchief moja ilikuwa ni ya kiatu na nyingine ilikuwa ni ya sura. Ilikuwa by that time ilikuwa sharobaro kidogo. Kwa hiyo nilikuwa na hiyo passion, kiatu changu muda wote, hata kama suruali chafu, kiatu changu natamani kiwe kina shine muda wote. Kwa hiyo nilikuwa napenda na my friends wanafahamu hivyo. Nilikuwa na brush kiatu kwa muda mrefu sana kuhakikisha kimeng'aa, nakosoa kosoa sana, lakini pia watu wengine walikuwa wananiomba ni brushie viatu vyao. Kwa hiyo ilikuwa kama passion. Na wakati nimeenda Nairobi kusoma nikakuta watu wana brush sasa kama hivi. Unaona? Kwa hiyo nikawa interested sana kuona watu inawezekanaje vile wana brush vile wamekaa na nini na nini. Lakini nikaenda nikafikiria zaidi nikasema mtu akikaa pale avui kiatu. Kama avui kiatu hata kama socks yake imetoboka. Kwa hiyo hawezi kupoteza confidence. Unajua anakaa pale hakuna, no one knows kwamba socks imetoboka, no one knows kwamba socks labda inatoa harufu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nikaona hichi ni kitu kizuri kwa sababu kuna watu wanakosa huduma kwa sababu wanahofia kuvua viatu vyao. Kwa hiyo kuna watu wengi hawabrush viatu kwa sababu ya kuhofia kitu kama hicho. Kwa hiyo nimeenda nikasoma nikamaliza nikarudi, idea ipo kichwani na click inanisumbua kila siku, fanya fanya fanya, unaona, na nikawa sijafanikiwa kufanya mpaka namaliza chuo. Na nishukuru sana, hata baada ya kumaliza chuo pia nikawa sijaanza hiyo biashara. Ndio maana nasema nimemaliza chuo mwaka 2016 mwezi wa saba, nimeanza kuja kuanza biashara mwezi wa nane mwaka 2017. Unaona hiyo gap. Na nishukuru sana baadhi ya vitabu ambavyo nilikuwa nasoma, nilikutana pia kukutana na kitabu cha Joel Nanauka, naye kilinisaidia sana katika kuanzisha hii biashara yangu. Kwa hiyo niseme tu ukweli kwamba baada kwanza nimekuwa na passion sana na hichi kitu toka naanza, nimekuwa na energy, yani natamani mimi mwenyewe nikibrush kiatu changu napenda kwamba kiko vizuri. Kwa hiyo nimekuwa nikiingia YouTube toka kipindi hicho nasoma naangalia watu wanavyofanya na vitu kama hivyo. Baada ya kuona tatizo la ajira Tanzania, mimi hatua niliyochukua kwanza ni kuanza kubrush viatu. Lakini still kwamba nilikuwa naogopa. Idea actually nilikuwa nayo muda mrefu toka nasoma, lakini baadaye nikapata huo usubutu. Sawa, lakini sasa nikaona kwamba siwezi kufanya peke yangu. Umeona? Kufikia August ndo nilianza hii biashara. Nilianza pale Millennium Tower. Ofisi yangu kiukweli haikuwa nzuri sana wakati huo. Kwa hiyo nikaendelea na nikaendelea kuboresha na vitu kama hivi. Nikaendelea kutrain na watu wengine kwa sababu nilikuwa siwezi kufanya mwenyewe tu. Unaona? Kwa hiyo tumefanya tukaona sasa tunakuwa. Kufikia mwezi wa 10 tukaona sasa tuanze pia kufungua branches nyingine. Branch ya kwanza ilikuwa ni Mlimani City. Kwa hiyo Mlimani City tukaanza hapa mwezi wa 10. Kwa hiyo kule nimerecruit watu na mimi tena nikawa sasa siwezi kufanya kazi ya kubrush tena. Kwa hiyo nikaamua ni recruit vijana ambao wataendelea kufanya hiyo kazi while mimi nikiendelea kutafuta fursa zingine na kuboresha hii biashara. Kwa hiyo nikaona sasa hii ni kazi ambayo iko very serious. Watu wengi wanachukulia vijiwe vya kubrush viatu ni kama vijiwe vya wauni, vijiwe vya vuta bangi au vijiwe vya kufanyia madili ya ovyo ovyo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nikajaribu kubadilisha ule mtazamo kwamba wakati mwingine unakuta changamoto kwamba unataka kwenda Mlimani City kukutana na mtu viatu vyako vichafu, ufanye nini? Handkerchief ya uso unaweza kukuta unafutia viatu kwa sababu kuna umuhimu kwa wakati huo kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi nikajaribu sasa kuangalia katika his malls na kuangalia challenge ambazo mimi so far nilikuwa nakutana nazo na kuona jinsi gani ambavyo naweza kuzitackle. Kwa sasa hivi tuna Mlimani City, tuna Kijitonyama. Lakini Hii inaonyesha kwamba ni jinsi gani ambavyo mimi nimekuwa na mchango wa kutatua tatizo la ajira Tanzania. Kule nina kijana mmoja, hapa nina vijana watatu. Sawa? Kwa hiyo na mimi mwenyewe tuko watano. Na dada mmoja ambaye anatushughulika na finances. Kwa hiyo tuko watu sita. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo nimekuwa na mchango wa kutatua tatizo la ajira. Siku moja wakati nimetengeneza ile kochi ya kwanza, niliweka somewhere kule Afrika sana Mwenge, Sinza. Akaja akaiona rafiki yangu mmoja, akamuuliza yule mtu ambaye alikuwepo pale. Akauliza, "Hiki ni nini?" Akamwambia kwamba hicho ni kiti cha kubrashia viatu, kwa sababu nimuelekeza yule mtu ambaye nilimwachia. Akawa amecheka sana. Amecheka na alipiga simu kiukweli. Akapiga simu akasema, "Wewe vipi mzee, umeanza kuchanganyikiwa?" Unaona, mimi nikamwambia hamna, utakuja kuona baadaye kazi gani nafanya hicho kitu. Kwa hiyo mpokeo mimi najua sana tabia za Watanzania wengi kwamba hawawezi kusupport mwanzoni ambapo unaanza, kwa sababu mimi ndo nilikuwa naweza kupicture kile kitu ambacho nataka kukifanya. Wanaweza wasinisupport, sio kwamba wanipendi, sio kwamba wananionea wivu, hapana, lakini wanaweza wasione kwa namna ambavyo ninaona mimi. Umeona? Kwa hiyo mimi nikajaribu sana kuavoid kushirikisha watu wengi sana, kwa sababu wanaweza wakanirudisha nyuma. Kwa hiyo nilikuwa naenda underground movement kuona jinsi gani ambavyo siwezi kukwama sehemu yoyote. Nilikuwa najipa tu moyo mwenyewe naenda mbele, najipa moyo naenda mbele. Vijana wengi wana ideas. Kwa hiyo wazibadilishe zile idea kuwa kitu ambacho kinagusika, kuwa kitu ambacho ni tangible. Wasiishi kwa idea, kwa sababu mwisho wa siku we all gonna die. Na kitu ambacho kinaogopesha sana kupita vyote ni kifo. Kwa hiyo hapa duniani hakuna kitu kinachofanya wewe uogope au kikarudisha nyuma. Mwisho wa siku nasema ukweli, fursa ni kwa waliojiandaa. Kama hujajiandaa, hakuna fursa itapita mbele yako.